Karibu tena na kukaribisha tena na tena. Tunaendelea na kitabu chetu cha Ufunuo sura ya 9, sura ya 11 mpaka 14. Kama nilivyokueleza, anazipiga baragumu. Baragumu, tunaona baragumu ni nini? Baragumu ni tarumbeta. Sawa, maana yake akasema njoo, mwenye uhai wa kwanza akasema njoo, nikamwona malaika amepanda farasi. Huku sasa inapigwa tarumbeta, wa adhabu inaanza, yani mapepo wa kuzimu wanaibuka. Akasema njoo, anatoka malaika, maana anatoka malaika mwenye kibali. Na kupiga nini? Kwamba ameshapata kibali, kwamba imeruhusiwa, inapigwa tarumbeta. Umeona? Amina. Sasa Ufunuo 11 tunaona ole wa pili, na ole hizi zina, ukisoma Biblia sawa sawa, ole hizi zinaanza kuanza kwenye Ufunuo kwenye muhuri wa 4. Sawa. Muhuri wa 4, ole zote karibu moja mpaka ole ya ngapi? Ya 5, ya 4. Ole ya kwanza mpaka 4 zinaanza kwenye muhuri wa 4. Nimekwambia huu muhuri utachukua karne, nusu karne, nusu ya karne, miaka 645 kutoka kwenye ule muhuri wa kwanza. Kwa hizi ole zinapigwa kuanzia kwenye muhuri wa ngapi? Wa kwanza wa 4. Sawa. Ndo zinaanzia hapo. Kwa hiyo hakuna amani tena wakati huo. Sasa wa 5, wa 6 na 7 anasema ole zilizobaki ndio hatari zaidi. Yaani wakati wa chukizo wa uharibifu, ole zinaanza kipindi cha uharibifu, chukizo la uharibifu linapoanza. Sasa chukizo la uharibifu linachukua karne nyingi, si ndio? Sasa nasema ole wakazi wa dunia, zimebaki ole tatu ambazo zinaanza sasa kwenye muhuri wa ngapi? Wa 5, wa 6 na wa 7. Amina. Mstari wa 11, sura ya 11 mstari wa 14, twende tuone. Anasema ole wa pili umekwisha pita, ole wa tatu unakuja upesi. Tazama, unakuja upesi, tarumbeta ya 7. Umeona? Hapa anasema Ufunuo 11 mstari wa anasema nikapewa mwanzi kama fimbo, na moja akaniambia, inuka ukapime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo. Yohana akapima. Na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usiipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Amina. Maana yake ni dunia, asiipime dunia, kwa maana mataifa wamepewa hiyo kuikanyaga dunia na mji wake mtakatifu Yerusalemu. Amina. Anasema nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii elfu na siku 260,000. Hao wamevishwa magunia, nao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Umeona hapa anachokisema? Manabii wawili atawatuma Bwana atakaponyakua kanisa, atatuma manabii wawili kufanya kazi yake, kuhubiri Injili. Sawa? Anasema nao hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili katika makanisa saba, katika vinara saba. Kile kile nilichokuambia, makanisa saba, vinara saba, ni manabii saba ambao Mungu ameweka roho zake saba. Sasa hapo umeona anachokuambia, ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili Visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Umeona? Mbele za Mungu. Tunaendelea. Hapa anasema wamepewa siku 1260 hali wamevikwa magunia miaka 3.5. Na mtu akitaka kuwazuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwazuru hivyo impaswa kuuawa. Umeona? Impaswa kuuawa. Hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao, na wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu. Hata atakapomaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata atakapomaliza ushuhuda wao na kazi yao. Kwa hiyo watafanya kazi miaka 3.5. Kwa hiyo shetani atataka kufanya mambo mengi sana kipindi hichi, lakini hataweza kuwazuru hao watu. Kwa hiyo atampa sana shida shetani. Sawa. Ndipo muda wao utakapokwisha, nao watauawa. Amina. Watakufa. Baada ya siku 3 watakuja kuchukuliwa. Amina. Anasema na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho, Sodoma na Misri. Tena ni hapo Bwana wao aliposubiriwa. Amina. Mbona? Kwa roho utaitwa kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri. Yaani dunia jinsi itakavyokuwa imeharibiwa ni kama Sodoma au Misri. Sawa. Na yeye ndo atakuja kutoa mapigo kama ya Wamisri wakati ule na zaidi ya hapo. Sawa. Kwa hiyo baada ya manabii kuuawa ndipo Mungu anaanza, wakazi wa dunia watafanya kazi, wataona shetani atafanya kazi naye miaka 3.5, ndipo balaa linaanza. Yaani shetani anapofanya kazi miaka 3.5, sio atafanya kazi watu wa relax. Wakristo kama Wakristo watapigwa sana, watateseka, sawa? Watateswa mno. Kwa hiyo vita dunia itakuwa ni mchafuko. Mateso yatakuwepo, na ndipo sasa Mungu sasa ataamua kuwaadhibu watu ambao walikuwa na wanyanyasa Wakristo na kuwatesa Wakristo kwa kuleta yale mapigo na hizo ole. Amina. Kuja kuwaangamiza, kuwatesa ili na wenyewe watubie matendo yao, lakini watagoma kuyatubia. Kwa hiyo atatuma wao au malaika wanne kutoka kwenye mto Frati au mapepo kuja kuangamiza dunia takriban 200,000, lakini wataangamiza wale waliowekwa mihuri, wale wasiosujudia sanamu wala kuitumikia, wale ndio watapona. Lakini yote anayetenda dhambi, hata majani atapona. Yote mwanadamu anayetenda dhambi atauawa. Lakini bado haitoshi, muda utakapofika, je, atashuka mwenyewe sana upanga. Amina. Kwa kila kitu kinafanyika kwa muda, yani kama vile upepo, yani kama vile kimbunga, yani kwamba kimbunga kimekuja, maji yamekuja yamefunika mji. Yanaondoka, alafu inakuja, yani ndio itakavyokuwa tukio, matukio kwa matukio. Mtu akipona, yani hata ukipona hapo bado kuna upanga, na Yesu anakuja na jeshi lake na upanga, malaika kuja kuwafyeka wote. Yani anasema aliposhika kitabu anasema toka sasa, hakuna wakati. Utasikia huku imeibuka, huku imeibuka, huku imeibuka. Amina. Tunaendelea mstari wa 15 anasema malaika wa saba akapiga baragumu, akapaza sauti, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wetu, naye atamiliki hata milele na milele. Amina. Umeona? Umeona chokisema hapa sasa? Ole wa pili umekwisha pita. Sasa ole wa tatu, tarumbeta ya saba. Malaika wa saba akapiga baragumu, tarumbeta ya saba. Wanasema, sauti nasikika mbinguni, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu. Yaani Mungu ameshashinda, yani Yesu ameshashinda vita sasa.
Ameshashinda vita, anakuja kuangamiza wanadamu wote. Yaani muda umeshafika, yani mwisho umeshafika wa ulimwengu. Amina. Na wale wazee 24 waketio mbele za Mungu katika viti vya enzi vyao, wakaanguka kifudifudi wakamsujudia Mungu akisema, tunakushukuru wewe Bwana Mungu wewe Mwenyezi, uliyeko na uliyekuwako, kwa sababu umeutwaa uweza wako ulio mkuu na kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Na mataifa waliokasirika hasira yako nayo ikaja, na wakati ukaja wa kuhukumiwa waliokufa na wa kuwapa thawabu yao watumwa wako manabii na watakatifu na hao walichao jina lako, wadogo kwa wakubwa, na wa kuwaharibu hao waiharibio nchi. Bwana Yesu asifiwe. Umeona hapo, wa saba umepigwa muhuri wa saba, tarumbeta inapigwa. Anasema Ufunuo 19, anasema hivi: kisha hekalu la Mungu likafunguliwa. Kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa, na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake. Muhuri wa saba huo, tarumbeta ya saba, Bwana anakuja kuangamiza ulimwengu. Na sanduku la agano likaonekana baada ya hiyo kupigwa, sanduku la agano ndio likaonekana mbinguni. Kukawa na umeme na sauti na radi na tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana. Amina. Wale ambao walikuwa wanatafuta sanduku la agano sijui lilikuwa wapi, halionekani, sijui wakati wa vita ya pili ya dunia lilipotea, lilienda mbinguni, liko mbinguni limefichwa mpaka tarumbeta ya saba ya Yesu kuja duniani, ndipo agano litakapoonekana. Amina. Ufunuo 12 tunarudishwa nyuma kuona ujio wa Kristo mara ya kwanza. Yohana anaonyesha mambo yaliyofanya yaliyopita juu ya vita ambayo ilikuwa inaendelea katika roho. Shetani alivyokuwa akifanyaje, akipinga kuzaliwa kwa Yesu na nini. Umeona? Hata wakati ule wa Herode. Tunasoma Ufunuo 12 mstari wa 7. Anasema kulikuwa na vita mbinguni, na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 10 ni kitu ambacho watu hawakukielewa. Anasema hivi, nikasikia, anasema hivi, na yule joka nao mahali hapakuonekana tena mbinguni. Yohana anarudishwa nyuma, anarudishwa nyuma, amerudishwa tena nyuma kuona mwanzo Yesu alivyokuwa anapambana shetani, alivyokuja ulimwenguni na nini. Sawa. Yule palikuwa hapana mahali popote duniani, mbinguni, wakatupwa duniani. Yule joka akatupwa, na yule joka mkubwa, joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganye ulimwengu wote, akatupwa hata chini, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Shetani akatupwa chini kutoka mbinguni. 10. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Hapa ndipo watu walikuwa hawajapaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati ule shetani alipofanya vita mbinguni akatupwa, sawa. Kukawa na wokovu mbinguni kwa sababu kulikuwa na machafuko, kulikuwa na vita, si ndio? Na shetani ndio alikuwa anapinga mwanadamu asiumbwe. Umeona? Sasa sema kukawa na wokovu, mshtaki wa ndugu zetu ametupwa. Anayeshtaki ndugu zetu usiku na mchana ameshatupwa duniani. Umeona? Kwa mbinguni hakuna nini, hakuna vita tena.
Unaona shetani anaenda tu kama ni kupiga pa kuweka mapingamizi, kushtaki, basi hakuna vita. Na kina Gabrieli wanamuona anakuja anaondoka. Umeona? Hakuna vita tena, kuna amani. Lakini ole wale wa duniani ambako shetani ametupwa huko kwao. Umeona? Kusoma mstari wa 12 na 13 ndio utaelewa. Ole wao wa duniani, anasema hivi, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo. Shangilieni, shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Umeona? Umeona sasa hapo? Yaani hapa anazungumza alipokuwa anashtaki, anatengeneza, anagomea mwanadamu kuumbwa. Akafanya vurugu, kukawa na vurugu. Sasa amani imekuwepo, ameshindwa, ametupwa duniani. Sasa tunaambia ole wako wewe wa duniani sasa. Yule jamaa aliyefanya vita kule akashindwa, sasa ametupwa wapi huku? Sasa angalia upambane naye huyo jamaa si mtu mzuri. Hapo unatahadharishwa. Amina. Sasa ukija tena chini anasema hivi, joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuuzi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanaume. Umeona? Baada ya kutupwa chini, shetani sasa anafanya vita. Hapa anazungumzia sasa shetani baada ya kutupwa duniani, Alimuuzi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanaume. Manake alipambana na Yesu na Mariamu na Yusufu kupitia Herode, akashindwa. Na hapo ndio akamwambia neno moja lina maana karibu saba. Hapo kurudi tena amepambana na kanisa, amepambana na kina Paulo, kina Yohana. Alikuwa anapambana na kina Yohana na kina Paulo wakati ule, kuhakikisha hakuna habari ya Kristo haisambai ulimwenguni, neno la Kristo haisambai, hiyo injili ya kwanza kabisa haisifanyaje, isipite. Ndio hapa mwanamke yule akapewa mabawa ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani, hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati wa nyakati nusu nyakati na nyakati nusu ya wakati, mbali na joka huyo. Umeona? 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 1260, 1290. Yesu amefanya kazi duniani, ulimwenguni, amepambana. Injili ya kwanza hapa, injili ya kwanza ndio inapambana na shetani. Shetani anapambana na injili isisonge mbele, anapambana na kina Paulo, kina Tito, anapambana nao, kina Yohana anapambana nao ili hakikishe injili haiendi mbele. Lakini anasema nyakati na nusu wakati mbali na joka huyu mwanamke akawekwa mbali, nyakati mbali na joka huyo. Kwa hiyo shetani hakuweza kupambana na ile injili ya wakati ule, japokuwa alikuwa anafanyaje? Anapambana nayo wakati ule wa kipindi kile, lakini akafanyaje? Akawekwa mbali naye. Anasema yule mwanamke akawekwa mbali naye. Hii ni maana ya pili tunakufunulia sasa. Yule mwanamke akawekwa mbali naye, yani kanisa likawekwa mbali na shetani, kanisa likawekwa mbali na kupambana kwa shetani na kanisa. Hiyo miaka 1000 na mia ngapi? Na 290. Kwa hiyo 1335 ndo anasema heri angojeaye katika hiyo miaka za shetani. Sasa analikamata kanisa kwa awamu ya ngapi? Ya pili. Sasa anakuja kupambana na kanisa na kulikamata, kulishika. Na joka akatoka katika kichwa cha yule mwanamke maji kama maji ya mto, akamfanya kuchukuliwa na mto ule. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafungua kinywa chake ikaumeza mto ule uliotoa yule joka katika kinywa, aliotoa yule joka katika kinywa chake. Amina. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kwa ukuu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Amina. Umeona sasa shetani hapa baada ya kumshindwa Yesu kupitia Herode, ya kushindwa kupambana na kanisa. Unaona, ndio maana wakati ule kina Paulo walipewa Roho Mtakatifu ili wafanye kazi na miujiza ikatendeka na watu wakapona. Maana yake sasa bila vile wasingeweza kwenda. Umeona? Wakashindwa kufanyaje? Yaani shetani akapambana naye akashindwa kupambana na ile injili ya kwanza. Umeona? Baada ya kushindwa na ile injili ya kwanza, sasa amekuja sasa kwa injili ya pili sasa. Amekuja kwa makanisa sasa. Umeona? Ambapo sasa hapa shetani anachokifanya sasa, amekwenda kufanya vita na wa nini? Anasema amekwenda akaenda zao waliosalia wazishikao amri za Mungu, badala ya wale mitume. Wakati ule injili kushindikana, shetani kushinda kuipambana nayo, kupambana nayo. Sasa amekuja sasa kupambana na wanadamu wa kawaida sasa, kupambana na watu wa kawaida sasa ambao hawana roho ya Mungu, hawana Roho Mtakatifu, ndio anakuja kupambana nao. Na wale ambayo wanayo lakini hawajui, kuja kupambana nao sasa. Wakati huu kupambana na kanisa jumla. Kwa anapambana na kanisa kuanzia chini, anapambana kuanzia chini, hakikisha kwamba huyu mtu namshikilia mpaka hata kama atakuja kuinuka, aje akiinuka wewe unanitumikia mimi. Kwa hiyo anaanzia huku kupambana na wewe. Umeona? Mwanachokizungumza hapa, akafanya vita. Kwa ndugu, wewe mlokole Mkristo una vita na shetani, sio kitu kidogo. Amina. Kisha nikaona, Ufunuo 13 anasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari. Maana yake hapa Ufunuo 13 Yohana sasa baada ya kurudishwa nyuma anapelekwa tena mbele. Anaonyesha tena matukio ya mbele. Amina. Anasema kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana viremba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Yaani Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona joka wa vichwa 7. Yule joka adanganyia ulimwengu, shetani na ibilisi na shetani ni joka. Sawa. Shetani mwenyewe anakuja kwa umbo la joka. Najua kwa namna ya joka hakuna mtu yote anaweza kumshinda, sio, isipokuwa kwa damu ya Yesu. Na ana vichwa 7. Kikawaida tuwezi kupambana na nyoka wa namna hiyo mwenye vichwa 7. Unapambana naye vipi? Hauwezi, si ndio? Lakini kwa neema ya Mungu, kwa nguvu ya Mungu tunapambana naye. Kwa sasa yeye, sawa, hapa tunaona mnyama akitoka katika bahari. Mnyama anatoka baharini. Mfano wa chui anaelezwa jinsi alivyo. Na yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Yaani shetani akatoa nguvu zake na uwezo wake akampa yule mnyama afanye kazi. Maana shetani alivyokuwa mnafiki, anaishi kiujanja ujanja. Yaani yeye haingii kufanya kazi, anawapa watu wafanye kazi. Na hapa anampa nguvu zake mnyama afanye kazi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona, dunia yote ikastaajabu mnyama yule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakamsujudia yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, nao wakamsujudia yule mnyama wakisema, ni nani anayefanana na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Bwana Yesu asifiwe. Nilichokueleza hapa kuhusu joka, kibinadamu huwezi ukapambana naye, sawa? Ndio maana wanadamu waliosalia wamtumikia shetani wakashangaa maajabu haya. Huyu joka ni kwamba joka yupo. Hii habari ya joka, habari ya mnyama haizungumzii nchi, sawa? Haizungumzii taifa. Inazungumzia mnyama kama alivyo na joka kama alivyo. Hao watu, hao viumbe wapo katika ulimwengu wa roho bado hawajatoka.
Kwa sababu watu hawajapata mafunuo haya, ndio maana wanaanza kutafsiri kwamba mnyama ni Marekani. Hapa Marekani hajatajwa hapa. Marekani ametajwa kwenye kitabu cha Danieli, kwenye sanamu ya Nebukadneza. Pale ameambiwa kwamba hii ni alama na nini ya fedha. Utawala wa fedha ndio utawala wa Kimarekani. Hiyo dola imetawala ni dunia nzima, ametawala kwa fedha, kwa dola. Sawa. Yaani anatumia nguvu za kipesa. Amina. Kwa hiyo hapa azungumzia habari ya Marekani, sio Muingereza. Hapa anazungumzia habari mnyama kama mnyama, shetani kama shetani, yupo amejificha huko kuzimu. Waendao huko ndo wanajua na wanaona. Nasi tunaona watu wanaowapa umaarufu na kuwapa kazi zake azifanye. Sasa nguvu zake anazitoa kwa nani? Kwa mnyama, anampa mnyama ili afanye kazi. Naona hapa na watu wakamstajabia yule mnyama. Ni mnyama. Mnyama kama mnyama, joka kama kuna zile movie mnazionaga kwamba mnyama anaongea, joka linaongea, si nini, madragon, si manini. Ndio hayo hayo yapo. Ndio atakaofunuliwa huko wakati wa mwisho, kwa atakuja ulimwenguni kufanya vita na watu. Kwa hiyo wale ambao watakuwa wanajipendekeza pendekeza sana kwa wakati wake watakuwa na ufadhali. Lakini baada ya wale malaika wanne kutoka kwenye mto Frati watakapofunguliwa, wataua wote. Kama itoshi, watashuka tena na Bwana atashuka na malaika kuja kufyeka wale. Yaani hakuna muda wala hakuna amani. Naye akapewa kinywa cha kutukana, akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo kufanya kazi yake miezi 42, miaka mitatu na nusu. Baada ya manabii wawili kuuawa, ndipo huyu anaibuliwa sasa kutoka katika bahari. Shetani anampa nguvu zake. Sikia, shetani anampa nani? Anampa nguvu zake mnyama. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na mataifa. Hapa shetani alishafanya hapa shetani ameshateka makabila na mataifa. Kila taifa limeshatekwa na shetani duniani. Lakini tukija tena wakati wa mwisho anawatateka, yani hasa itakuwa wazi. Sasa hivi si ni siri? Si wanajificha kwa sababu kuna damu ya Yesu. Lakini damu ya Yesu ikiondoka, shetani atajitokeza wazi duniani. Sawa. Na hapa nakwambia atafanya vita na watakatifu na atawashinda. Kwa nini atawashinda? Kwa sababu manabii wawili wameshaondoka. Muda wa kufanya kazi manabii wawili umeshaisha. Kwa shetani sasa ndipo mnyama atakapoibuka na kufanya vita na watakatifu na kuwashinda na kuangamiza. Amina. Na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudia kila aendaye ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa msingi ya dunia. Mtu akiwa na sikio na asikie. Kwa hiyo unaona kuna watu wanadamu wengine wapo hapa duniani ni kuni, ni kuni kabisa, kwamba wataenda kuzimu, watachoma moto, hawa hata wahubirie vipi hawezi kuokoka. Na watu ambao wako chini ya Lusifa ni nyoka. Yaani nimekwambia kuna uzao wa aina mbili, uzao wa Adamu na uzao nani? Wa Ibrahimu. Sawa, nilikwambia hapa. Umeelewa? Kwa hiyo uzao wa Ibrahimu tayari wewe ni umesha ndio halisi kutoka kwa Mungu. Sawa. Kama ulivyoona kulikuwa kuna Wamisri, Wafilisti, Wayebusi, Wakanani, lakini Mungu aliwateua, alikuwa na dini na wana wa Israeli tu, na akawaambia msijiunganishe na hao wala msioe kwao, msije mkafanyaje, wakawateka tabia zao, mila zao za kipagani, wakaja mkaja kuzi, yani zikaja kuingia kwenu mkanikosea. Na ndio kanisa ndio hivyo hivyo, usifuatane na mambo ya kipagani. Lakini makanisa na sasa upagani ameshaingiza kanisani. Atafanya vita na nani? Na watakatifu. Hapo tunapoona baada ya mto Frati kufunguliwa, akapiga baragumu, mto Frati ukafunguliwa. Ni muhuri wa ngapi? Muhuri wa ngapi? Frati kufunguliwa, akatoka wale malaika wanne kuja kufanya vita duniani, yani mapepo kuja kufanya vita ulimwenguni. Idadi yao ilikuwa 20,000 mara 10,000, milioni 200. Wakaambiwa msizuru majani. Sasa wale wa kipindi kile Ndio wakapata waziki kuu, ndio hawa ambao wanafanyaje? Wanauawa hapa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Hapa ndio kuna balaa. Unakufa, unajiona, unamkanaa, yani mnaona alivyosema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Hapa ndipo unaenda mbinguni kwa damu yako. Unamkataa Yesu, unamkubali. Unamkubali, maliza, piga, hakuna mjadala, hakuna kesi, hakuna atakayeshtaki, hakuna, serikali zote ziko chini ya shetani. Nani atakupa haki? Damu ya Yesu akupa haki haipo. Utapigwa, utateswa, utauawa mpaka unakufa. Hata ukienda msituni watakutafuta wewe. Yani wewe, yani watakatifu wataonekana ni watu wahalifu duniani, majambazi duniani. Kama sasa unaona jambazi anavyotafutwa, na mtakatifu wakati huo ndo atakuwa kama ni jambazi. Yaani jasusi la mbinguni linatafutwa na ulimwengu, likamatwe liuawe, mtakatifu huyo. Sasa ujikae, unamkubali Yesu, unamkataa, mimi bwana, unaogopa kufa. Kufa utakufa tu. Heri kifo cha kwanza, heri wao ufao kifo cha kwanza, heri ufie hapo uchinjwe kwa ajili ya Kristo kuliko ukauawa na Kristo kwa ajili ya dhambi yako. Amina. Anasema kisha nikaona mnyama wa pili, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka, akanena kama joka. Mnyama mwingine huyo, naye akatumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye akaifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Maanake mnyama anakuja kumpa sapoti mnyama wa kwanza ambaye alipewa nguvu na shetani. Anakuja kumsaidia kuendelea kukanyaga watakatifu, kukanyaga dunia, yani hakuna amani. Sawa. Naye akafanya ishara hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Naye akawakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zake, kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Wafanye sanamu waabudu. Amekuja kumsaidia shetani. Nasema siku zote, nasema hakuna kitu kinachotokea bahati mbaya ghafla. Kila kitu kinaanzia rohoni. Sawa, kila kitu kinaanzia rohoni. Kwa haya mambo tayari yako rohoni anafanya kazi. Yaani haya mambo yote tayari yako rohoni anafanya kazi. Sawa. Tumesema nabii wa uongo yupo anayeshirikiana na mnyama. Una mnyama wa pili anashirikiana na mnyama wa kwanza kuitengeneza sanamu ili wakazi wa ulimwengu wafanyaje? Waiabudu hiyo sanamu. Umeelewa? Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene na kuwafanya hao wasujudio sanamu ya mnyama wasiosujudio sanamu ya mnyama wauawe. Amina. Haya mambo yalikushafanyika katika roho na hata sasa yalikushafanyika kwa awamu ya kwanza. Sawa? Mnyama yupo tunamuona, na nabii wa uongo hapo anafanya kazi ya nani? Ya kumsaidia shetani. Tunaona sanamu zimeshawekwa makanisani. Sawa? Ili watu wafanyaje? Waziabudu, na watu wanaziabudu. Nakumbuka kipindi kile Wasabato walikuwa wanauawa. So walikuwa wanauawa kwa sababu nini? Wanatakiwa wafanyaje? Wajiunge na Roma. So walikuwa wanauawa. So walikuwa wanauawa. Kwa hiyo haya mambo yamesha, hii ni awamu ya kwanza umeiona. Sasa haya ni mambo ambayo yako ya katika roho, katika siri, katika roho. Sasa nakuja kuibuka sasa wazi wazi, moja kwa moja kwa ulimwengu mzima kama ilivyokuwa rohoni. Sasa yakiibuka wazi ndio anakuwa ni mabaya mabaya sana. Amina. Kwa sababu mwili wa mwanadamu hauwezi kuyamudu. Kwa hiyo mnyama yupo, sanamu ipo.
Hiyo nimekwambia hiyo ni kwa neno hili, maana yake tunalifunua kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya pili uhalisia unakuja. Yaani mambo ya katika roho, kila kitu kinaanzia rohoni. Mara ya pili inakuja, utakuja utaona. Naye akawafanya wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapaa katika mkono wao wa kuume, katika vipaji vya nyuso zao. Bwana Yesu asifiwe. Akapiga chapaa ya mnyama. Tunaona sasa hivi chapaa ya mnyama, watu wameshaanza kupigwa chapaa ya mnyama, si ndio? Mataifa wanamsujudia mnyama. Tumeona kanisa hili lilivyoshikilia serikali za kidunia, lilivyoshikilia dunia nzima na wanaabudu masanamu. Tumeona hapa. Na afanyaje? Akakuatia wafanyakazi chapaa. Hiyo chapaa tayari sasa hivi watu, kuna nchi ambazo zinamwabudu shetani moja kwa moja. Tayari watu wameshapigwa chapaa, naambiwa hamna kuuza wala kununua bila namba. Ila zile nchi ambazo zina Ukristo ndani yake, zina roho ya Mungu ndani yake, ndio wanaomba na kufunga, ndio maana mambo yanakwenda hivi hivi hivi, hayakai, yani shetani anashindwa kukaa vizuri. Na yenyewe nimeshakwambia hiyo ni awamu ya kwanza imeshaanza, sawa. Hapa watumwa wafungwa wote watapigwa chapaa, anaambia bwana wewe mfungwa, mko magerezani, mnamejazana magerezani, lazima mpigwe nini? Mpigwe chanjo, lazima mfanye hivi tayari, sawa. Mfanyakazi na bosi wako anakuambia bwana, huwezi kwenda dukani kununulia vitu mpaka upate chanjo. Umeona? Tayari haya mambo yameshafanyika. Kama tunavyoona wale waliofia katika Kristo mpaka sasa hivi wapo kwenye nchi za watu, kuna watu wanauawa kwa sababu ya Kristo, wapo mpaka leo, na watakao kuja wakati wa mwisho wa ziki kuu, si ndio? Ufunuo 5 muhuri wa kwanza ndio wale wanaoenda kuwasalimia Yesu, anaenda kuwasalimia ambao wanauawa leo sasa hivi. Alafu Ufunuo 7 ni wale wa ziki kuu sasa, ambao hawakuisujudia sanamu ya mnyama wala kuifanya kuitumikia. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi unaona sasa wapo wanafanya kazi sasa hivi, lakini baadaye inakuja sasa moja kwa moja atakapokuja kuibuka yeye mwenyewe tena, kwamba mtu yeyote awezaye yeyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa awe na chapa ile, awe ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule na hesabu yake ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima, yeye na akili na hesabu ya mnyama huyu, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Amina. Umeona? 666. Kwa hiyo chukizo la uharibifu limeanza. Haya yote ndio maana unaona shetani anayaleta, kwa sababu wakati wa chukizo la uharibifu limeshaanza, maana yake kuna mambo shetani ameruhusiwa kuyafanya na wanaliingiza na hili. Ndio unaona sasa kwenye nchi zingine limeshafanya kazi na limeshafanyiwa kazi, unaambiwa huwezi kuingia kwenye nchi yetu kuja kutembelea mpaka uwe na chanjo. Amina. Haya mambo yamekushafanyaje? Yamekushafanyika. Ni mambo ambayo Yohana ameonyeshwa, amepelekwa mbele kuonyeshwa nini kinaendelea. Muhuri wa 7, baragumu ya 7, tarumbeta ya 7. 14. Tumeona wakazi wa ulimwengu Yohana Ufunuo 14 tunaona Ufunuo 13 tumeona mateso ya wakazi wa ulimwengu na watakatifu, shetani anavyokanyaga dunia. Sasa muhuri ya Yohana 14 tunaona ni maandalizi sasa ya mbinguni, Bwana anavyojiandaa kuja kufyeka ulimwengu mzima, kumaliza ulimwengu mzima. Hapa Ufunuo 14:1 mpaka ngapi hapa? Bwana akiwa amesimama na watakatifu wakiimba na kusifu. Sawa. Sasa Ufunuo 14:6 anasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Na nilivyokueleza kwenye vitabu au uliposikia juu ya kitabu. Yesu, tunaona Yesu, Mungu, Yesu anajiandaa, yuko na watakatifu, anataka kuja duniani. Yaani maana yake Wakati anajiandaa, sawa, anatumwa malaika wa mwisho kuhubiri injili dunia nzima. Kabla Bwana hajaja, anatumwa malaika. Bwana yuko na watakatifu pale wamekaa, wanasifu, wanaimba. Ya mwisho baada ya mapigo yote, sasa anatuma malaika kuhubiri dunia. Yaani kwamba watu watubu, watubu, hawataki kusikia. Sasa yaani watu wameshasahau hata kwa sababu mateso ni mengi, watu hamna muda wewe huwezi ukahubiri. Yaani mtakatifu mwenyewe hakuna, yaani hakuna kuhubiri hapo. Ni vita vita, unakimbilia huku unaenda huku unaenda huku. Kwa hiyo mtu hawezi akakaa akahubiri. Lakini sasa baada ya mateso yote hayo, sasa Bwana anatuma malaika aende akahubiri kwamba jamani, muda umeisha. Anasema hivi, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Mshuhudieni yeye azifanyaye mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Kisha mwingine malaika wa pili akaufuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkuu, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya Mungu, ya ghadhabu ya uasherati wake. Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti dunia, anakuja anafuata duniani, anasema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapaa katika kipaji cha uso wake, katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto wa kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya wana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Na moshi wa maumivu yao hutapanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hawa wasujudio huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapaa ya jina lake. Hapo ndipo penye subira hawa wazishika amri za Mungu na imani ya Kristo Yesu. Wamekuja kuambiwa sasa. Malaika anakuja kuwahubiria injili dunia nzima. Wa kwanza huyo amekuja, yani Yesu anataka kuja kuiangamiza dunia. Malaika wa kwanza anakuja, anahubiri injili dunia nzima. Sawa. Anawaambia mcheni Mungu maana saa ya hukumu imekuja. Unasema hakuna jua siku wala saa. Saa ya hukumu imekuja. Msujudieni yeye azifanyie mbingu na nchi. Ndio maana nakwambia Mungu hawezi kufanya kitu chochote bila kutoa taarifa, bila kusema. Ila wewe sio unataka kusikiza Mungu, ndio utaona kwamba kwako kitu kigeni. Na malaika wa pili akaja akasema, umeanguka we Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nasema umeanguka we Babeli, sio ule mji wa Babeli. Umeona? Kule amesema mnyama, si nchi. Sawa? Ni mnyama kama mnyama. Hapa anasema nchi, mji Babeli, si mji kama unavyofikiria. Mji unatumika kama mfano wa Babeli. Sawa? Lakini hapa anazungumzia nini? Anaizungumzia kuzimu, mji wa kuzimu, kuzimu na miji yake, ambapo watu wa duniani walidanganywa na kuzimu, wakaenda kuzimu, wakaona kuzimu ni nzuri, wakapata magari, wakapata majumba, wakapata pesa. Ni wengi sana duniani watu kuzimu, yani uchawi, yani uovu wote, dhambi yote inatoka kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kuzimu. Hapa anasema mji Babeli muanguka wewe. Anaambia kuzimu umeanguka wewe, mwisho wako umefika. Ndio ulionyesha yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati, yani kwa hasira, yani shetani kwa hasira yake, Ndio alikuwa anawatesa wanadamu, anawataka wafanye dhambi, watu wafanye dhambi. Kuzimu, mtoto anayejiunganisha na kuzimu lazima anapewa masharti ya kufanya ya kutenda dhambi. Huo unalala na wanawake 7 kwa siku, huo unalala na majini, huo unafanya hivi, huo unagawa pesa zako, unaua watu, yani hivyo. Sawa. Mataifa yote ulimwenguni wamekula mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, hasira yake, hasira ya kuzimu. Watu wamelishwa sumu na kuzimu, kuwatesa wenzao, kuwatesa wanadamu wenzao. Wamefanya uchawi, kula nyama za wenzao. Ndio tazungumza hapa sasa. Hii ni kuzimu inazungumzwa. Amina.
Nisikilize. Subiri ni tumalizie hapa nitakwambia. Na malaika watatu akaja kuwaambia, jamani jamani, anayeabudu anayesujudia sanamu hataiona mbingu. Mtateswa, moshi wenu hautapanda. Anasema moshi wenu upanda juu hata milele yote, mtateswa usiku na mchana. Hapo ndipo penye subira ya imani ya Mungu Yesu. He, hatari sana. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Umeona? Sio watakatifu. Heri wafao katika Bwana tangu sasa. Hawa ndio watakayo, yaani mtu anayekufa hapa sasa ndio anayesubiri kwenye kaburi. Kama ulikuwa ni mtakatifu kabla hapa utaenda mbinguni. Lakini habari ya mtakatifu kufa atafufuka tena hapa haipo. Toka Yesu kufa msalabani haipo tena. Mtakatifu, hata mtakatifu wa ziki kuu akifa ataenda mbinguni. Yaani mtu anayefia katika Bwana kwa mateso akafa kwa ajili ya Kristo, hata leo wapo wanaokufa katika baadhi ya nchi. Tangu sasa anasema, naam, asema roho wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Bwana Yesu asifiwe. Umeona Bwana anajiandaa hapo, malaika wanakuja sasa watatu. Sasa anasema, kisha nikaona natazama wingu jeupe, na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfalme wa wanadamu, mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake, na katika mkono wake mundu mkuu mkali. Huyu ni nani? Ni Yesu. Mbona kule yupo kwenye mlima, yupo na watakatifu wanaimba na kusifu. Alafu hapa wanaona malaika sasa, wakati Yesu anaendelea kusifu kule, baada ya sherehe kuisha, wanaendelea kusifu, kuabudu na nini, malaika wanatumwa sasa kuja kutoa habari, jamani muda umeisha, jamani muda umeisha. Alafu hapa mwisho anamuona tena Yesu huyo huyo ambaye ni Mungu huyo huyo ameketi kwenye kiti cha enzi. Anasema hapa namuona kama mwanadamu, kama Ufunuo 10 ilivyokuambia, na alishuka kama malaika, hapa kama mwanadamu ni Yesu, ni Mungu huyo. Na malaika mwingine akatoka katika hekalu akamlilia kwa sauti. Yaani hapa sasa ameshashika mundu mkali, ameshashika upanga. Anataka kufanyaje? Baada ya malaika kutoa taarifa, sawa, wakati yeye anaendelea, watu wanaendelea kusifu na yeye akiwepo huko. Sasa anakuja kukuta sasa ameshika mundu, ameketi sasa. Kwa ajili sasa akitoka kwenye kiti tu hapo biashara imeisha. Na malaika mwingine akatoka akamlilia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu, tia mundu wako ukavune, kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja. Wewe unasema hakuna ajuae. Unasema hakuna ajuae. Umesikia malaika anavyosema, tia mundu kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja. Haya, kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa. Na yeye aliyeketi juu ya wingu akautupa mundu wake juu ya nchi, ikavunwa. Kisha malaika mwingine akatoka katika hekalu lililoko mbinguni, yeye naye ana mundu mkali. Na malaika mwingine akatoka kwenye ile madhabahu yule mwenye mamlaka juu ya mto, juu ya moto, naye akamlilia kwa sauti kuu yule mwenye mundu ule mkali akisema, tia mundu wako mkali ukachume vichara vya mzabibu wa nchi, maana zabibu zako zimeiva sana. Bwana Yesu asifiwe. Malaika yule akautupa mundu wake hata nchi, akauchuma mzabibu wa nchi, akazitupa zabibu katika shinikizo hilo kubwa la ghadhabu ya Mungu. Shinikizo hilo likakanyagwa nje ya mji, damu ikatoka katika shinikizo mpaka kwenye hatamu za farasi kama mwendo wa maili 200. Bwana Yesu asifiwe. Tunarudi tena hapa. Hapa Ufunuo 14, hapa hiki kipengele.
Baada ya Yesu kukaa kwenye kiti cha enzi, mara anatupa mundu, anatupa mundu, anatupa mundu, sawa. Wanavuna, mzabibu unavunwa, sawa. Hii Yohana hapa anaonyeshwa mbinguni akitazama. Sasa tutakuja kuona sasa baada ya Yesu kushuka, kama unavyoona malaika wanavyozungumza hapa, kama nilivyokueleza kwenye mihuri. Sasa tunakuja kuona tukio sasa ulimwenguni hapa sasa kwenye hii mundu ulimwenguni nini kinatokea? Maana yake ni malaika wanashuka na nini? Na upanga kufyeka wanadamu wote. Amina. Amina. Nisikize nikwambie, nitaka kuambia kuhusu Babeli, sio Babeli. Kitu ambacho hujaelewa ni kwamba, au kuna mwingine anaweza asielewe, ni kwamba Mungu aliponipa hichi kitabu nilisoma mara ya kwanza, nikasoma mara ya pili, nikasoma mara ya tatu mwisho. Yaani hapa nakielewa sana. Mara ya tatu, kadri ninavyosoma, kila ninachokisoma naambiwa hiki ni nini na kina nini na kinahusu nini. Umeelewa? Hiki ni nini, kinahusu nini na kinazungumzia nini. Kwa hiyo nikawa sijatumia kusema kwamba vile unatumia nguvu nyingi, akili nyingi. Uwezo wa Roho Mtakatifu nikawa naelewa kwa wepesi kabisa, nikawa naelewa kitabu cha Ufunuo vizuri, moja kwa moja kwa direction, moja kwa moja. Ona, ananiambia. Yaani kama hivi ninavyokuelezea, kila ninaposoma ananiambia hichi ni kitu fulani, kitu fulani. Hichi ni kitu fulani, kitu fulani, hichi kitu fulani, kitu fulani. Amina. Yaani kunifunulia. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, wewe ambaye unasema hakuna ajuae, unaona ninavyokueleza, Biblia inavyokueleza hapo. Na Mungu hawezi kufanyaje kufanya jambo bila kufanyaje kutoa taarifa. Amina. Tutaendelea 15, 16, 17, 18. Amina. Mungu akubariki sana.